Ehe, vipi? Mbona umetulia umekaa kihuzuni vipi? Mbona sikuelewi?
Ya poa, inakuwaje?
Ah, freshi.
Ah, shwari.
Ah, kama kawaida.
Ah.
Bora nilivyokuona. Alafu naona mbona umekaa kihuzuni ndugu yangu, kuna shida gani?
Ah. Blaza wewe acha. Yaani hapa blaza hapa. Ah. Kuna vitu ninashindwa kuamini kabisa. Yaani ndugu yangu kabisa, mshikaji wangu kabisa ni. Kwa kitu alichonifanyia. Yaani kitu alichonifanyia blaza. Yaani mama yangu mzazi. Wallahi wa billahi wa taufiki. Ni yule nitamfanya kitu kibaya.
Kwani nani huyo?
Yaani blaza.
Eshi.
Mbona usikuelewi sasa hivi kuliko ni?
Unaelewa kuhusu nini?
Au una wasiwasi labda unaona namna gani vipi kuhusu mtu wako?
Hamna. Mbona kawaida tu.
Kwani unanipenda?
Ndio nakupenda.
Kwani unanipenda?
Mm.
Hata mimi nakupenda mama. Na imani hata siku moja utapata furaha hapa mapenzi. Umeona? Imekuwa ngumu sana kila siku nakutana na simu kama hizi. Afu mimi sipendi juu nakutana tunakaa kama hivi simu inakuwa ipendeze. Kwa siku utakutana vizuri, utalala sehemu nzuri, utapendeza, utafurahi. Umeona? Au unaonaje mama?
Sawa.
Unaonekana kupotezea muda.
Hamna.
Au wewe jamaa unaona namna gani vipi labda kusitendee? Unajua mimi kiwango mimi ninacho. Yule kwanza ana hela, ana nini mtu. Mimi ninavyokupenda wewe, nataka nikutengeneze fresh.
Niambie. Tatizo ni nini?
Sasa wewe acha. Ah. Ngoja nikusimulie blaza. Hivyo ndivyo ilivyokuwa blaza.
Ah. Wewe.
Yaani huwezi kuamini kabisa, ni kwa macho yangu mawili blaza, nimewashuhudia kwa macho yangu kama ninavyokuhadithia.
Ah!
Yaani mimi mwenyewe sijaamini.
Yaani huyo demu wako ninayemjua mimi?
Huyo huyo. Ah! Sema blaza baridi. Sema mimi nitajua blaza nafanyeje. Ah! Yaani alichonifanyia mimi kimeniuma. Afu kimenichoma. Yaani wewe blaza unajua kabisa uchungu wake.
Tena sana najua mdogo wangu umeumia. Ila tutajua namna gani tutafanya.
Naona muda umeenda sana. Unabidi kapumzika. Unaonaje? Naona umechoka sana mama.
Haya poa.
Sasa. Mniangalie basi mbona hivyo eh? Na wasiwasi nini? Eh?
Hamna.
Bye.
Haya poa.
Baadaye.
Poa.
We sio mtu wa hivyo ndugu yangu. We sio mtu wa hivyo.
Nini tatizo ndugu yangu?
Wewe unajifanya ujui. Unajifanya ujui, unajitoa ufahamu. Wewe wa kumfanyia ndugu yangu hivyo? Vizuri unavyomfanyia mwenzio. Yaani tena subiri, ngoja nikwambie ndugu yangu.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Nisikilize.
Yule ni rafiki yako. Ni rafiki yako kabisa.
Sisi wote vijana. Kama kuna tatizo, unatakiwa uniambie. Eh? Mara unanionyesha nyesha vifumbo, ndugu yangu kitu gani?
Wewe ndugu wangu, mbona huonekani?
Nipo.
Hamna tukuone sasa hivi mtaani, kijiweni nini kupiga story, sasa hivi huonekani.
Nipo ndugu.
Alafu mbona unanawiri sana? Eh? Umepata danga gani sasa hivi?
Kawaida.
Umepata danga jipya nini shoga yangu?
Hamna.
Naona unanawiri.
Kuna hili kawaida tu shoga yangu, niambie.
Ah, safi, maana sasa hivi huonekani nini?
Nipo.
Nini na tena mpya?
Hamna mpya yoyote.
Sawa. Niambie.
Kuna tatizo niambie. Umeona? Sasa unavyokuwa kimya inakuwaje?
I see.
Hayo yote maisha.
Yule ni sawa na ndugu yako. Yaani ni rafiki umepitiliza undugu.
Sikia, sikia. Naona unachacha panda kama vipi? Wewe jikatae na mimi jikatae.
Yaani sio vizuri lakini utaona nakwambia.
Oya. Wewe nini bwana?
Utaona lakini nakwambia utaona. Ngoja tutakomesha.
Mbona mwenzako mimi nina mawazo ni hata sielewi sasa hivi yani.
Kwa nini?
Yaani kati ya Mpemba na Elisha wanachanganya kitu tena hata sielewi nimchague nani kati yao.
Chagua pale unapoangalia panapolika. Ukiona huku mazuri yanaenda, sio unaniona na nawiri sasa hivi huku tu. Sitaki shida ila zinipige chenga. Kwa ukiona panapoela ndo huko huko panapolika. Shoga yangu, ila shauri yako. Angalia panapolika, ila mimi namuona kama Elisha ndo ana hela. Ukienda kwa Mpemba shauri yako. Chaguo lako mwenyewe. Ukimwona Mpemba anakufaa sawa. Upo. Ila hapa mjini unaona wenzio tunavyonawiri. Upo tunaangalia panapo pesa.
Hata mimi naona.
Kwa ndio hivyo.
Sawa, nitafikiria basi ndugu wangu.
Ufikirie na ufanyie kazi ushauri wangu.
Haya, poa.
Mambo.
Poa vipi?
Shwari.
Shwari.
Naona leo mama kutokea mtaani kwetu leo.
Nilikuwa bize bize hivi katikati karibuni hivi, ila leo ndo nimepata muda nikaamua nini. Ila nakupigia simu mbona upokei sasa hivi?
Niko busy mamangu siku hizi, kazi nyingi kusema ukweli. Ndio maana hata simu zako sio kama sizioni, naziona, sema niko busy, si unajua. Hapa penyewe yani hapa kama imekuwa Mungu kunikuta hapa sasa hivi. Naingia zangu majuu kwenda kuforce, si unajua. Yaani siku hizi sio kama simu zako sizioni, sema niko busy mama yangu, kazi nyingi. Kwa sometimes mambo mengine haya kunaweza kunilaumu laumu, sijui sipokei simu, sijui hivi na hivi, vitu vingine hivi, bora uwe una flash.
Basi sawa, niambie vipi lakini mechi zinaendaje?
Swali kama kawaida vipi?
Safi.
Vipi mtaani kwenu pale sasa hivi?
Kwetu fresh tu tupo.
Genge vipi uzi siku hizi au?
Hamna, nimestaafu sasa hivi kagengeni. Siku moja moja huwa nakaa, siku nyingine naenda kazini.
Sasa ukae gengeni una kazi gani nyingi?
Sasa hivi sikai, nilikuwa najisikia sikia vibaya, mbona kupita unione.